Kwa umma kuhusu kupinga adhabu ya kifo nchini kwetu Tanzania. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunaungana na mtandao wa kupinga adhabu ya kifo duniani ambao sisi ni wanachama katika maadhimisho ya 15 ya siku ya kupinga adhabu ya kifo ulimwenguni. Maadhimisho ya mwaka huu 2017 yamebeba kauli isemayo umasikini na haki ni mchanganyiko hatari. Ukiwa maskini na unatafuta haki ni kitu ambacho ni kigumu sana. Anasema poverty and justice is a deadly mix. Kuakisi namna ambavyo kwa kiasi kikubwa adhabu ya kifo imekuwa ikiwakabili watu wenye uwezo mdogo kiuchumi na walio katika umaskini. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumekuwa tunaendelea kupinga uwepo wa adhabu hii ya kifo katika sheria za Tanzania kama sehemu ya kufanya utetezi ili kulinda na kuheshimu haki za binadamu, ikiwemo haki ya kwanza kabisa ambayo ni haki ya kuishi. Ndugu wanahabari, adhabu ya kifo ni adhabu ya kikatili ambayo inakinzana na misingi ya utu na misingi ya haki za binadamu kama ilivyoainishwa katika matamko na mikataba mbalimbali ya kimataifa. Katika juhudi za kuimarisha ulinzi wa haki za binadamu, Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya kikanda na kimataifa ambayo inaweka wajibu kulinda haki hiyo, ikiwa pamoja na kuipa ulinzi wa ndani wa sheria za nchi. Mikataba hiyo ni kama Tamko la Kimataifa la Haki za Binadamu au wengine wanaita Tamko la Kiulimwengu la Haki za Binadamu, Universal Declaration of Human Rights la mwaka 1948, Mkataba wa Haki za Kiraia na Kisiasa, Mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu na Haki za Watu wa mwaka 1981. Mbali na Tanzania kuridhia mikataba hiyo, bado haijaonesha nia ya kuridhia mkataba wa nyongeza wa haki za kisiasa na kiraia wa mwaka 1986 ambao unayataka mataifa yote ulimwenguni kuridhia kufuta hukumu ya kifo ili kuboresha ulinzi wa haki ya kuishi. Kwa Tanzania haijaridhia mkataba huo ambao unaagiza nchi wanachama za Umoja wa Mataifa kufuta adhabu ya kifo. Ingawa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa ulinzi wa haki ya kuishi, haki hiyo inapokwa na sheria ambazo zinaruhusu mahakama kutoa adhabu ya kifo kwa baadhi ya makosa. Sheria hizo ni sheria za kanuni ya adhabu, sheria ya 16, sheria ya ugaidi ya mwaka 2002. Adhabu ya kifo hutolewa kwenye makosa ya mauaji chini ya sheria ya kanuni za adhabu kifungu cha 197, makosa ya uhaini au treason chini ya kifungu cha 39(3)(c), pamoja na makosa ya ugaidi chini ya sheria ya kudhibiti ugaidi ya mwaka 2002. Kwa upande mwingine, serikali imeendeleza msimamo wake wa kukataa pendekezo la kuridhia mkataba huo wa nyongeza ambao nimeutaja. Lakini pia Tanzania iliamuriwa, ilipewa mapendekezo na mpango wa kujitathmini wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, Universal Periodic Review mwaka 2016, kwamba Tanzania ilipewa maagizo ya kufuta adhabu ya kifo. Katika kuhakikisha utekelezaji wa masuala ya haki za binadamu yanazingatiwa na nchi wanachama, kila nchi ilikuwa imepewa jukumu la kufuta adhabu ya kifo, lakini Tanzania bado haijafuta. Kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2016 ambayo inatolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, takwimu zinaonyesha mpaka kufikia mwaka 2015 kulikuwa na jumla ya watu 472 ambao walikuwa wamehukumiwa kunyongwa, ambao kati yao 452 ni wanaume na wanawake 20. Kati ya hao wanaosubiri kunyongwa ni 228 na wengine 244 wanasubiria maamuzi ya rufaa zao. Licha ya adhabu hii kutokutekelezwa nchini tangu mwaka 1994, mahakama imeendelea kutoa hukumu hii ya kinyama na isiyokubalika kwa wote wanaoheshimu haki za binadamu na utu wa mtu. Lakini kituo kwa namna ya pekee kabisa tunapenda kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweka wazi msimamo wake wa kutokuunga mkono adhabu ya kifo, hasa kwa imani yake binafsi kwamba ni adhabu ya kinyama na isiyomstahili binadamu yoyote yule. Bila kuathiri msimamo huo wa Mheshimiwa Rais, sisi watetezi wa haki za binadamu tunazo sababu nyingine nyingi za kupinga adhabu ya kifo kama ifuatavyo. Kwanza, adhabu ya kifo ni adhabu ya kikatili isiyo na staha, inayotozwa utu wa binadamu, inayofanya serikali ionekane pia ni mhalifu wa kuua. Kwa sababu mtu anayeua mwenzake huyo ni mhalifu na ameona maisha sio thamani ya mwingine, kayapoteza. Na serikali inapoingia tena kumuua yule mtu, maanake na yenyewe imekuwa imefanana na yule mhalifu ambaye ameua mtu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, adhabu hii ni ya kibaguzi. Maana mara nyingi wanaopatikana na kupewa adhabu hii ni masikini wasioweza kuwa na uwakilishi na ushauri wa kisheria na watu wanyonge. Toka Tanzania ianze kutoa hii adhabu, mtu ambaye alikuwa na uwezo ni mmoja tu, alikuwa ni mkuu wa wilaya, alikuwa anaitwa Saidi Mwamwindi wa Iringa.
Lakini wengine wote ni maskini ambao hawawezi kuweka hata wakili. Kwa hiyo ni watu ambao ni swala la tajiri, kati ya tajiri na maskini. Ni vigumu kuthibitisha kuwa inatekelezwa tu kwa wale ambao wametenda na kukutwa na hatia ya kosa hili na wabaya zaidi. Kuna watu walishawahi kuhukumiwa adhabu hii wakakaa miaka 10 wanasubiri kunyongwa, baadaye wakaachiwa kwamba hawakuwa na hatia. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna makosa mengi pia katika upelelezi. Alafu adhabu hii ikitolewa kwa mtu asiye na hatia kimakosa hawezi kuirekebisha, kwani ni mfumo wa utoaji haki huwa pia uwezekano wa kuwa na mianya ya makosa, masuala ya upelelezi kama nilivyosema. Adhabu hii haimpi nafasi mtuhumiwa kujirekebisha, bali ni ya kulipiza kisasi. Haimsaidii mtu yeyote, hata familia ya mwathirika haisaidii. Hakuna mshahidi wowote kuwa adhabu hii inazuia watu wengine kutokutenda makosa, kwa sababu toka adhabu ya kifo iwepo hakuna kwamba mauaji yamepungua sana, badala yake yanaongezeka zaidi. Kwa hiyo sio kwamba ni kitisho kwamba ukisema utafuta nyongo watu wataacha kuua, watu wanaendelea kuua vile vile. Mfumo wa sheria una mianya ya makosa na ni vigumu sana kuwa na uhakika kuwa haki itatendeka kila wakati. Wapelelezi, ubambikaji wa kesi, changamoto za kiupelelezi, waendesha mashtaka huweza kufanya makosa, majaji kufungwa mikono kulingana na uwakilishi mbele yao au ushahidi mbele yao, kubanwa na sheria inayowataka kutoa adhabu ya kifo kwenye makosa tajwa. Kwa hizo sababu chache ambazo tunapinga adhabu hii ya kifo. Mapendekezo yetu: serikali itekeleze pendekezo la mpango wa kujitathmini la nchi wanachama Umoja wa Mataifa, yani Universal Periodic Review la mwaka 2016 kwa kuridhia mkataba wa nyongeza wa haki za kisiasa na kiraia na kutangaza rasmi sasa kuwa haitekelezi adhabu ya kifo. Serikali irekebishe sheria ya kanuni ya adhabu na sheria ya ugaidi yenye kutoa adhabu ya kifo kwa makosa ya mauaji, uhaini na ugaidi. Mtu kama ni gaidi, maana yake anajilipua, kwa mfano anataka kujilipua na auwe watu 200 na yeye akifa. Huyo hata baadaye ukaja ukamkamata ukamhukumu adhabu ya kifo, haogopi kifo kwa sababu tayari alikuwa ameshajilipua, anataka afe anyway. Kwa hiyo haisaidii. Serikali kutokutunga au kubadilisha sheria nyingine na kuongeza adhabu ya kifo kama ilivyofanywa kwenye sheria ya ugaidi ya mwaka 2002 ya mwaka huu. Serikali itengeneze taratibu za kuelimisha jamii juu ya kuheshimu haki za binadamu na hususan haki ya kuishi na kuweka mazingira ya uheshimuji wa haki hiyo. Serikali ibadilishe sheria na kuondoa adhabu ya kifo na kuweka adhabu mbadala kwenye makosa ya jinai na kwa wafungwa waliopo, mfano vifungo vya muda mrefu gerezani na kadhalika. Kwa vile utekelezaji wa sheria hii unamkera rais na ametamka juzi kwamba inamkera na hata saini hati ya kifo, basi awe kinara katika kuitisha mabadiliko haya ili yeye na majaji waondolewe huu mzigo wa kutekeleza adhabu hii mbaya ya kutweza utu wa mtu ambao haitekelezeki kutoka mwaka 2000 na mpaka 1994. Mwisho, tunapenda kuweka wazi kwamba hatukubaliani kwa namna yoyote na vitendo vya mauaji. Na namna hiyo hiyo tusingependa kuona muuaji anauawa baada ya kuua. Kufanya hivyo ni kuhalalisha kifo, kukubaliana na wauaji na kuondoa kabisa thamani ya utu. Mwisho wa tamko letu imetolewa na mkurugenzi mtendaji Dr. Eric John Simba na kusoma kwenu na Anna Henga, kaimu mkurugenzi.